Kuna wakati unaweza ukakosa mkopo sio kwa sababu tu hauna vigezo aidha au haujakidhi baadhi ya vitu. Hii inaweza ikatokea tu aidha wamesahau jina lako, aidha wale wapitiaji wali maana katika upande wa hizi akaunti ambazo za kuombea mkopo zinapitiwa na zinabidi reviewed na binadamu. Kwa hivyo ni mmoja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu kwamba unaweza ukakosa mkopo sio tu kwa sababu haujakidhi vigezo au nini na nini. Kwa hivyo hapa nimekufunzia jinsi gani ambavyo utaweza kukata rufaa. Jinsi ya kukata rufaa ndio kitu cha muhimu sana. Ambapo ukikata rufaa hii itakupelekea wewe kuweza kuongezewa mkopo, na hii yote itaenda kwa wale wote ambao hawajalizika na mkopo waliopewa, aidha pesa kidogo na wamesomeshwa shule ambazo wamesoma kwa changamoto kubwa, wazazi wao wamepata changamoto, aidha baba yako ameenda jela sehemu fulani, yani mlezi wako amepata shida, ajali au nini. Hii itakusaidia uweze kukata rufaa katika video hii na kuweza kupata mkopo 100% ya uhakika, endapo kama ukifuata vigezo ambavyo nitakupatia, vigezo vyote ambavyo utaweza kuvifuata, utaweza kuvifanya kama ilivyo, basi utaweza kupata mkopo vizuri. Kitu cha muhimu ni kwamba ili kusudi uweze kukata mkopo, uweze kukata rufaa, kitu cha kwanza ni kwamba dirisha linatakiwa liwe limefunguliwa. Halafu pia kitu kingine, akaunti yako pia inatakiwa imeshakwisha kubadilika na kuwa ya SIPA. Ambapo ukibadilika kuwa ya SIPA, ukienda upande wa kushoto utaona kuna sehemu imeandika apili. Apili hiyo ukibonyeza pale, basi utakwenda kukata rufaa. Usikate rufaa kabla hujaitazama video hii mwanzo hadi mwisho. Kitu cha kwanza ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, na kuomba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha like video hii, alafu dondosha comment yako hapo, ukizungumzia chochote kile, hata unaitazama video hii ukiwa wapi, dondosha comment yako hapo. Kitu cha muhimu ni kwamba hapa nataka niweze kufahamisha jinsi gani ambavyo utaweza kukata rufaa. Usikate rufaa kabla hujafahamu baadhi ya vitu, kwa sababu inawezekana ni changamoto kubwa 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 sana, na aidha kama umepata mkopo inaweza ikawa changamoto kubwa, au hujapata mkopo ikawa changamoto kubwa. Sasa hapa nataka niweze kufahamisha vigezo kwanza vya kupata mkopo, alafu pia vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya au sababu pia za kuweza kupata mkopo. Alafu kingine ni kitu kingine ni angalizo, vitu ambavyo hutakiwi kufanya wakati unafanya mkopo. Unatakiwa uwe serious kidogo katika issue hii, kwa sababu ni issue ambayo ipo serious sana na ni issue ya serikali. Sababu za kuomba mkopo ni kuna sababu mbalimbali. Kitu cha kwanza ni kwamba sababu ya kwanza ni not allocated loan. Kama hujapata mkopo unatakiwa uombe rufaa, ukate rufaa ni wa pili. Hii nyingine ni insufficient loan, hii insufficient amount loan, yani hii umepewa kiasi kidogo cha pesa, omba mkopo, omba kata rufaa. Kingine ni appellant birth certificate. Hii ni sababu pia. Alafu ni unknown parent, yani wazazi ulionao hawafahamiki, yani hauna wazazi, unakata rufaa. Deceased parents, aidha wamefariki, wamepata shida yote, unaomba pale. Other reason, hapa katika wakati wa kuomba mkopo kuna kipengele kimeandikwa other reason. Haka ndio ka muhimu sana, na haka huwa ndio kanapendwa kutumiwa sana, kwa sababu haka huwa kanapata wasaa kuweza kujielezea sana kiundani zaidi, ukiachana na aidha wazazi wako walifariki, aidha hivi fulani, unaweza ukajielezea kwamba mimi bana aidha mzazi wangu amepata ajali, hawezi akamudu, amefukuzwa kazi, sasa hivi ana changamoto hii na hii. Kitu ambacho kitathibitisha ni vitu hivi kwamba ni kweli unachokiongea ni baadhi ya viambatanisho, mfano barua za mwenyekiti zile, wataamini kabisa kwamba mwenyekiti huyu kama amethibitisha basi mambo ni fresh. Sasa kitu sababu nyingine ni parents are disabled, wamepata shida. Nyingine ni certificate diploma sponsorship, aidha ulidhaminiwa kutoka form 1, form 2, form 3 la kwanza ulidhaminiwa, halafu wamekunyima mkopo. Sasa aidha hawajui wamekunyima kwa sababu wanapotoa mkopo wanajua huyu kasoma shule za pesa nyingi sana, kwa hivyo wanajua huyu anajiweza, tusimpe mkopo mkubwa au tusimpe kabisa. Ila kama ulidhaminiwa unaweza kuambatanisha vigezo hapa. Ukiambatanisha vigezo hivyo basi itamaanisha kwamba watakupatia. Nyingine ni family sponsored by TASAF. Kama familia yako ina be sponsored, yani inasaidiwa na TASAF, hivyo basi una chance pia ya kuweza kupata. Tutazame vigezo vya kuweza kupata. Sasa Kitu cha kwanza ambacho ni kigezo kikubwa cha kupata rufaa, yani ukikata rufaa uweze kupata 100%. Sababu kubwa ya kwanza watakokufanya ni kukupatia mkopo baada ya kukata rufaa ni kwamba kitu cha kwanza ni mzazi wako aliyekuwa anakusomesha aidha amefariki. Hapo utaweka cheti chake cha kifo ambacho kitakuwa kinahakikiwa na RITA au ZCSRA kwa upande wa Zanzibar kule. Hii itakusaidia wewe kuweza kupata mkopo ukiweka cheti chako kile wakati wa kukata rufaa. Aidha kama ukikiweka mwanzoni kilikuwa kilichelewa, kilifanyeje, ila kwa sasa hivi ukikiweka basi utapata. Kingine ni kwamba ulikuwa unasomeshwa na umoja wa kikundi cha kijamii. Unaweza ukaweka kwamba zamani ulisomeshwa na kikundi cha kijamii, yani jamii ndio ilikuwa inakusomesha. Utaweka barua rasmi iliyoandikwa na mwenyekiti wa huo umoja, yani kikundi. Barua ielekezwe kwa mkurugenzi mtendaji wa HESLB. Pia utapaswa kuunganishwa na risiti za ada au gharama nyingine zilizokuwa zikikusomesha wakati huo ambapo ulipokuwa unasomeshwa na hicho kikundi. Sasa hapa hii kama ulikuwa unasomeshwa, wapo ambao wanasomeshwa na kikundi, wanasomeshwa na nzengo, kwa wale wa kanda ya kanda wale wa Mwanza, wale wapi wale nikisema nzengo wanaelewa. Kuna wale ambao walikuwa wanasomeshwa na nzengo nini, fresh. Sema sasa kitu cha muhimu ni kwamba hii ni issue serious. Sasa kama ulikuwa unasomeshwa na kikundi cha jamii au nini au kikundi, baadhi ya kikundi ambacho kuna vikundi ambavyo huwa vinasomesha watoto, unakuta kuna kikundi aidha mzazi wake hajiwezi, ila kutokana na kikundi kile umetengeneza mfumo kwamba watoto wao wanawasomesha, wanasoma vizuri kabisa. Sasa utaambatanisha barua na matokeo pia, achana matokeo na zile ada ambazo ulikuwa unazilipia zinalipwa, zitaonesha na zitathibitisha. Kama ukiambatanisha vizuri kabisa utapewa mkopo wa 100% kabisa. Kitu cha tatu ni kwamba mlezi aliyekuwa anakusomesha ana ulemavu au tatizo lolote kubwa la kiafya. Hapo utaweka dokumenti zake kutoka hospitali na itapendeza zikiwa zimekuwa tayari zimesha be verified na DMO au RMO. Kama zitakuwa zime verified, hapo utakuwa na chansi ya kupata mkopo sana, na ni rahisi sana kama pata ajali na kuna viambatanisho vya hospitali vipo. Kitu kingine ambacho sasa vigezo vya kupata mkopo vya kuweza kupata hii rufaa 100% ni kwamba mzazi au mlezi aliyekuwa anakusomesha anatumika kifungo. Kama mzazi au mlezi aliyekuwa anakusomesha anatumika kifungo cha gerezani, aidha amepata shida kidogo na yupo gerezani, hapo pia utaweka dokumenti zote zinazothibitisha hukumu yake na zile za magereza. Ukiziweka hii wataiangalia na watakupatia hiyo 100%. Sasa hii huwa ni inasaidia pia, na unatakiwa kuwa mkweli, kama kuna shida yoyote unaeleza. Kitu kingine, mzazi au mlezi aliyekuwa na kusomesha amestaafu, hapa utaweka dokumenti zake zinazothibitisha kustaafu kwake. Kitu kingine ni hali ya kiuchumi imeshuka au kudhoofika, basi utaweka barua za uthibitisho wa mkazi pia katika serikali ya mtaa au kijiji. Hapa utaziweka zote ambayo huwa inatumika pia kuthibitisha hali ya uchumi na ya familia yenu. Pia utapaswa kuandika barua yako wewe mwenyewe kujitetea, na mzazi mlezi wako atapaswa kuandika pia barua yake ya kujieleza kwa mkurugenzi mtendaji. Umeona? SLP utazipata zipo kule kule. Ukienda kule kwenye nani, katika barua hizo sanduku la posta weka ile, ukiingia kwenye akaunti ya HESLB utaiona kwa chini kule sanduku la posta Dar es Salaam, utaliweka lile pale katika barua hiyo, kisha haina haihitaji kuzituma, ila si katika barua lazima uandike ile mifumo, haihitaji kuzituma, unaziskani sasa hivi ni rahisi tu, alafu kisha kuna sehemu utaziweka, utazi upload. Hizo ndio vigezo 6 vya kuweza kuhakikisha unapata. Sasa kuna vitu vya angalizo, vitu vya muhimu hapa. Hatujaanza kuweza kufanya apili. Kufanya apili usiwaze. Kufanya apili usifanye fanye tu, lazima uvijue vitu hivi. Ndio maana nikasema kwamba ni vyema uweze kuangalia kwanza hapa, kisha baadaye mambo yaweze kuwa fresh. Sasa angalizo ni kwamba mlezi anaweza kuwa yote yule kati ya ndugu, jamaa au marafiki zako au familia yenu au hata msamaria mwema hivi.
Katika upande wa mlezi. Pia serikali ya mtaa kijiji utakaotumia barua yao ni ile ambayo ulienda kusaini wakati unaomba mkopo. Wakati unaomba mkopo, usiende kusaini tena sehemu nyingine. Nenda pale pale kijiji kile kile ambacho aidha ni kijiji, aidha ni mjini, aidha ni mtaa, nenda pale pale. Kwa sababu ukizichanganya, ulihama au ulisafiri ipo sehemu nyingine, ukizichanganya tu hapo ni changamoto kubwa, atakuona kama unajaribu kugushi, kufake fake, hivyo utakuwa na changamoto kidogo, unaweza ukapata shida kidogo kwa hivyo. Kitu kingine ni anwani yako ya mzazi au mlezi, utapaswa kutumia zile zile ulizojaza wakati unaomba mkopo. Pia ukiangalia peji namba 5 kwenye ile fomu yako ya mkopo utaziona kwenye ile peji namba 5, ambayo peji namba 5, peji namba 2 bila shaka ni za muhimu sana, ila peji namba 5 ndo ulijaza anwani ya mzazi na nini, kila kitu ulivijaza mlezi hivyo. Kwa hivyo unatakiwa kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda hivyo. Sasa barua zote utakazoweka zinapaswa kuandikwa kutumia kalamu ya wino wa blue na mihuri pia isomeke vizuri pia. Pia ziwe directed kwa mkurugenzi, yani unamwandikia mkurugenzi. Kama nilivyokuambia, barua sanduku la posti andika la mkurugenzi, ambapo labda nikutajie tu, andika mkurugenzi mtendaji, alafu weka ile tunasema ni koma ile, alafu shuka chini andika bodi ya mkopo wa wanafunzi wa elimu ya juu, weka koma, alafu unaenda SLP 76068, hii ndio sanduku la posta la mkurugenzi wa bodi ya mkopo. Alafu chini andika 15471, au hii ni nyingine, hii ni sanduku lingine, ana masanduku mawili. Kuna la kwanza la 76068, lingine ni 15471. Alafu malizia Dar es Salaam, weka nukta. Hiyo ndio sanduku la posta. Sasa hapa tumemaliza, tunaelekea katika sehemu nyingine kuanza kufanya sasa appeal. Kufanya appeal. Kufanya appeal kama nilivyokujuza, dirisha linatakiwa limefunguliwa. Alafu pia dirisha litatangazwa. Litatangazwa dirisha. Alafu pia kitu kingine ni kwamba utakachotakiwa kukifanya, unatakiwa uweze kufanya kitu kingine ambacho ni hiki hapa. Unatakiwa uweze kuandaa sasa hizo document mapema. Katika video hii walau nilikuwa na kuelekeza. Sasa nitakuandalia video nyingine ya kuanza kuapili. Process zote za kuapili tutaanza hatua moja hadi nyingine, na mimi nitakuwa na apili, yani utaona moja kwa moja jinsi unavyoapili, wapi utazingatia, na nitakuwa nakwambia vitu vya muhimu. Kitu cha kwanza kwamba andaa document hizi nilizokuelezea katika video hizi nilizokuelezea, ziandae.